Hujambo mtazamaji wa Kishamba TV, karibu sana. Jina langu ni Teddy Tino, nipo na Ibrahim Ambokile. Huyu ni mchambuzi wa soka. Leo hii ametutembelea hapa ofisini kwetu Kishamba Media na tunakwenda kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na Ligi Kuu ya Tanzania Bara inayoelekea ukingoni, lakini kubwa zaidi vita ile ya kuwania kiatu cha ufungaji bora, Simba wakiwapeleka KMC pale jijini Arusha katika mchezo wao wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara, huku Yanga wakikabidhiwa kombe lao siku ya Jumamosi, kombe likitua pale Benjamin Mkapa na helikopta. Bwana, uhali gani bwana?
Mimi niko poa, shwari kabisa.
Uko vizuri kabisa?
Mambo vipi?
Mambo yangu ni mazuri na nimefurahi leo hii umetutembelea.
Unajua Kishamba Media ni nyumbani, sisi ni familia, wala hakuna tabu.
Familia kabisa, hamna shida.
Yes.
Kwa hiyo mimi nasema familia karibu.
Yeah, nashukuru sana, nimekaribia vizuri kabisa.
Sawa bwana, wakati umekuja hapa tulikuwa tunasikiliza press ya Ahmed Ally alikuwa kule Arusha, anasema bwana, hauwezi kuja kumwangalia Simba kwa 1000.
Kwa 1000 maana yake ni ndogo.
Wewe unatakiwa umwangalie Simba kwa 10,000.
Kwanza niwapongeze Simba kwa kutumia akili ya kazi.
Unamaanisha?
Akili ya kazi ya kuona mbali, kwa sababu Simba wameangalia Simba haijaenda Arusha kipindi kirefu sana, na tabia ya hivi vilabu ni kwamba kama mahali ambapo timu hizi hazijakwenda, mashabiki wanachama wanakuwa wanazimisi sana klabu zao, haijalishi nafanya fyongo kiasi gani.
Hamu.
Kwa hiyo wanakuwa wanazimisi kweli. Kwa hiyo ambacho nimekiona hapa, kwa sababu kama Simba imekuwa katika uwanja wa Chamazi ambao wanaingiza takriban mashabiki 7,000 au 6,000 kama sitokosea, haujazi uwanja, maanake ni kwamba mashabiki na wanachama bado hawajaonyesha kupendezewa na kile ambacho kinachoendelea ndani ya Simba. Hasa Simba kifupi imekosa mvuto kwa mashabiki ambao wako jirani na jiji ya Dar es Salaam na mwenendo ambao si mzuri sana, na ndio maana na Chamazi ni kama unaangalia ni mechi ambayo niseme kama under 20 ambayo haina mvuto wowote. Unajua ukiangalia under 20 ya Simba na Yanga walau kidogo, au kwenye Simba Queens na Yanga Princess utaona kwa sasa hivi Simba Queens na Yanga Princess, si ndio?
Kuna kamvuto.
Mechi hizi zina mvuto kuliko Simba Senior.
Hata JKT Queens mechi zake zina mvuto.
For sure iko hivyo, yani Simba Queens ina mvuto kuliko Simba Senior Dar es Salaam. Sasa wakapiga akili ya kazi, hapa tunafanyaje? Ligi inaelekea ukingoni, akili ya kazi, wacha tuwatupe Arusha kule. Na ndio maana tuangalia kwa mujibu wa kanuni, ibidi taarifa ya mabadiliko ya eneo husika la mchezo itoke leo kwenye siku 7, lakini hapa inaonekana imetumika tu nguvu ya ziada kwamba sasa KMC tunawapeleka kule.
Na niliona msemaji wa KMC Chukuchuku ameposti kwenye ukurasa wake Instagram akasema mechi ya Simba, mechi yao wanacheza Mbweni, na akadai kwamba ndio taarifa ambayo waliletewa na bodi ya ligi. Na tunafanya jitihada za kumtafuta Chukuchuku atupatie sasa kile ambacho kinaendelea. Wameridhia kwenda Arusha ama bado wanashikilia msimamo wao kwenda Mbweni? Ni hatari kweli kweli.
Kwanza ni aibu kubwa sana, kwa sababu kama mnaamini timu inajiendesha katika mazingira ambayo ni mazuri ya upatikanaji wa mapato vizuri, yes, ni haki kuipeleka kule kwa sababu yeye ni mwenyeji wa mchezo Simba, lakini kwa nini imekuwa ni ghafla? Sio umeelewa, lazima ukae uchekeche tu akili. Chamazi hujazi, maana watu timu ina mvuto da, hata tuipeleke huko. Inawezekana kuna mambo ndani ya Simba hayako vizuri. Kipiga tenteni ukipata mashabiki kadhaa walau kidogo, kwa sababu mwenyeji ana asilimia zote za huu mchezo. Ndio maana nikazungumza pale awali kwamba Simba wametumia akili ya kazi, tukipata chochote kitu kule kinakuja kutusukuma huko.
Kinatusukuma.
Hali ndani ya Simba si nzuri.
Lakini Ambokile, tarehe 24 uone kama wamesoma Cuba, tarehe 24 mji utakuwa busy kweli kweli, Yanga wanakabidhiwa ubingwa. Alafu tarehe 24 wenyewe siku hiyo hiyo ratiba ya awali ilikuwa mechi yao inasoma ichezo Chamazi majira ya saa 10. Nafikiri ingeeleweka hapo.
Hata kama yani ishatokea kwamba Yanga ni bingwa, wewe nenda popote ulipokwenda, kwa sababu sasa hivi story kubwa yani bila unafiki, Yanga ni story kubwa sana kwa hivi sasa nchini Tanzania. Popote ambapo Yanga wana jambo lao, wewe hata kama una jambo lao, kwa sababu tayari hauna mvuto, inakuwa ni ngumu sana kwenda sawa, kwa sababu ya timu ambayo bingwa ni timu ambayo ni kongwe pia ni kubwa, yenye fans wengi, kwa hiyo bado kwenye peak Kwa hivi sasa ukija kwenye pitch, ukija kwenye peak ya fans wao, sasa hivi Yanga iko mbele zaidi kuliko Simba. Hilo halihitaji mjadala kabisa.
Sawa sawa Bwana AMBOKILE, twende moja kwa moja kwenye kile ambacho tumepanga kukizungumzia siku hii ya leo, ambako tunatazama mbio zile za kuwania kiatu cha ufungaji bora kwenye listi pale, majina ya juu yanasomeka Aziz Ki na Faisal Salum. Mpishano wa goli ni goli moja. Aziz Ki ana goli 17, Faisal Salum ana goli 16. Aziz Ki jana akafunga magoli mawili. Ulimuona aje jana pale Dodoma katika uwanja wa Jamhuri ukicheza na Dodoma Jiji FC?
Yeah, mechi nimeitazama na inadhihirisha wazi kuhusiana na quality na class ya mchezaji aliyokuwa nayo. Nafikiri hakuna Mtanzania ambaye afahamu quality ya Stephane Aziz Ki, na ni moja kati ya wachezaji ambao tangu anakuja Aziz Ki nchini Tanzania alishakuwa maarufu. Naomba tuliweke sawa hilo. Aziz Ki wakati anakuja anahusika kuja Tanzania, si ndio, na kikosi cha Simba, mpaka anakuja kwenda upande wa Yanga Afrika alishakuwa maarufu kulingana
Moja ya usajili ambao ulitikisa kweli kweli.
ulitikisa sana. Ndio akasema watoto mlale, huyu mtu atatambulishwa usiku sana. Alikuwa sio shwari.
Saa 9.
Yes, muda wa watu wazima. Sasa maana nasema wakati, kwa nini alikuwa maarufu? Ni kulingana na class aliyokuwa nayo, ni kulingana na quality aliyokuwa nayo.
Ndio.
Na huyu ndiye mchezaji ambaye alimfanya engineer aache shughuli zake akazurule kumwangalia anacheza na timu ambayo haihusishi Young Africa. Ilikuwa na RS Berkane hatua ya makundi kama sikosea.
Kama ndio.
Akapiga umbali mrefu sana kwenda kumwangalia yule mchezaji. Maana yake nini? Alishaona class na quality ya yule mchezaji. Sasa tukirudi kwenye performance ambayo alikuwa nayo Stephane Aziz Ki, haishangazi kwa hiki kinachoonekana kulingana na quality na class yake aliyokuwa nayo. Yes, tunampongeza Feitoto licha kuwa na mchezo mwingine ambao umebakia na Yanga pia na mchezo mwingine ambao anakwenda kukabidhiwa kombe, lakini kimsingi ni kwamba quality ya Aziz Ki. Aziz Ki ni mchezaji bora. Faisal ni mchezaji mzuri. Unaweza kuwa usinielewe hapo.
Aziz Ki ni mchezaji bora, Faisal ni mchezaji mzuri.
Ni mchezaji mzuri. Na ndio maana hata ukienda kwenye swala zima la kibiashara kwa hivi sasa Aziz Ki yuko juu sana, licha kuwa watofautiani sana umri, bado wote sio wachezaji wa Kongo kwa maana kwamba umri umekwenda, lakini ukiangalia kwenye quality tofauti kabisa. Aziz Ki ni mchezaji ambaye anaweza akajua majukumu yake. Sasa hivi natakiwa kufanya nini, timu imefanya nini. Kuna kitu ambacho alizungumza Yusuf Dabo kwenye mechi ya Simba na Azam. Alisema moja kati ya kitu ambacho nimekimisi ni wachezaji wangu kushindwa kuwa na awareness. Wanatakiwa kufanya nini wakati game inaendelea. Ni ngumu kuona Aziz Ki kapotea kwenye game. Ndio maana halisi ya mchezaji bora. Mchezaji bora kupotea kwenye game ni kazi, hata kama hatofunga, lakini utamuona tu atakuwepo kama gazeti tu mle uwanjani.
Ni vigumu.
Na ndio maana ukaona moja kati ya athari kubwa ambayo ilitokea kwenye mechi ya Dodoma, Aziz Ki cha kwa alishafunga goli mbili, lakini kocha anafanya mabadiliko ya Aziz Ki anamwacha kama gazeti pale. Wewe baki hapo hapo. Maana yake nini? Ukimwacha Aziz Ki kuna balaa zito. Kwa hiyo jana Dodoma walikuwa wanacheza na Yanga, wanacheza na Aziz Ki. Kama mwaka jana unacheza na Mayele, unacheza na Yanga Afrika.
Nacheza na Yanga.
Kwa hiyo haya tunayoona kuhusiana na Aziz Ki, yes, amedeserve. Wacha tuone mechi inayofuata, na sitoshangaa kuona kwamba Stephane Aziz Ki akakosa ufungaji bora au akakosa kuwa MVP, kwa sababu ana goli 17 mpaka sasa na ana assist 8. Faisal ana goli 16, ana assist 7.
16.
Umeelewa hicho kitu eh?
Wanakimbizana.
Maana huyu ni mchezaji ambaye anakupa vitu vyote wapo uwanjani. Kwa hiyo nafikiri ana deserve. Lakini kwa sababu mechi iko mbeleni naona kabisa kama hata kama itokea Feitoto akapiga goli zaidi ya pale, nafikiri kwenye eneo zima la mchezaji bora wa ligi MVP Aziz Ki ana deserve.
Msimu uliopita wakati wakiwa wanacheza sambamba na Faisal Salum, kuna kipindi alikuwa apate nafasi na watu wakasema ulifanyika utambulisho mkubwa lakini Yanga wamepigwa. Msimu huu umekuwa bora sana kwa Aziz Ki. Ukiangalia kwa jicho lako la haraka haraka, unadhani kuna kitu gani ambacho kimebadilika kwa Aziz Ki? Kipindi kile ugeni bado ulikuwa unamsumbua msimu uliopita, ama msimu huu Gamondi amebadilisha vitu gani pale?
Ya, hii inadhihirisha wazi kwamba kuna tofauti kati ya Nabi na Gamondi. Licha ya kuwa baadhi ya wachambuzi walikuwa wakizungumza kwamba Gamondi anatembelea upepo wa Nabi, haiwezekani.
No, Nabi.
Amekuja na falsafa zake, na ndiyo Yanga ambayo imefunga goli nyingi kuliko ile ya Mayele. Na ndiyo Yanga ambayo kila mchezaji kwa asilimia kubwa leo ukimtazama kasi kosea, Max Nzengeli ana 10 plus.
Ana goli, yes, ana goli 10.
Sio umeelewa vizuri?
Ndio.
Haya, ukiangalia wachezaji wengine wana goli nyingi tu.
Si ndio? Ukiangalia wakina Yao Yao Atula wana assist nyingi tu.
Ndio.
Kwa hiyo ni timu ambayo imekuwa ni hatari zaidi na ni timu ambayo imekuwa haikati upepo. Young Africans imekuwa ni timu ambayo haikati upepo. Kwa nini? Ile haiji from nowhere tu. Ni class na quality na falsafa za kocha Miguel Gamondi. Anataka nini? Na kile sababu anayofanya pia ni ya moto, licha kuwa Nabi alikuwa akifanya hivyo naye pia, si kama kwamba timu ilikuwa iko mbovu, hapana. Timu ilikuwa iko bora na hata sasa, lakini kuna kitu ambacho Gamondi amekileta kulingana na namna ambavyo wachezaji wake alivyowaona kwamba hawa wana quality na class ya aina gani, watanipa ninachokihitaji tu, wacha twende na formation hii, na ndicho kinachoonekana kwa hivi sasa.
Hii vita ya kuwania kiatu cha ufungaji bora Fei na Aziz Ki unaizungumziaje na unadhani inaweza ikaisha vipi? Kwa sababu tumesaliwa na michezo miwili tu ama raundi mbili tu,
Yeah, inawezekana Aziz Ki akamzidi bao Faisal kwa namna ambavyo anavyotazama, kwa sababu Azam ni timu ambayo imekuwa na homa za vipindi, mahali ambapo unapoiamini inaweza ikakuferisha vile vile.
lakini safari hii ni imekuwa tofauti kwa michezo hii mwishoni, wanapata matokeo mazuri na wanashinda vizuri.
Yeah, no, nimegusia hicho kwa sababu tukitazama moja kati ya timu bora kwa hivi sasa Tanzania, hutoacha kuitaja Azam FC licha ya kuwa ilituonyesha udogo wake kwenye mechi dhidi ya Simba, kwa sababu iliingia na matokeo mfukoni ikiamini kabisa inakwenda kupata matokeo ya ushindi. Lakini katika mechi ambazo hizi zimesalia, naona kabisa kwa ushirikiano, ukitazama goli ambayo anapata goli la pili Aziz Ki jana, unaona kabisa akili ya Clement Mzize ni kwamba nataka huyu awe top scorer, na tukaona akafunga.
Mzize. Na alikuwa kwenye nafasi ya kufunga kabisa.
Yes, ukiangalia amefunga kwa mbindi sana Aziz Ki, kwa mguu tena wa kulia. Umeona hicho kitu, kwa mguu tena wa kulia. Yes, bado siwezi kubeza performance ya Aziz Ki, namuona ana kitu, huenda akawa MVP na top scorer pia.
Kwa hiyo unamaliza ubashiri wao kusema kwamba msimu unaweza kumalizika na kiatu akakibeba yeye.
Yeah, kikubwa akiwa na siku nzuri kazini kwenye mechi ambazo zimebakia, lakini bado nampa heshima yake Zanzibar Finals Faisal Salum, naye kama akiwa na kazi nzuri, akiwa akiamka vizuri kazini, huenda akawa na jambo. Lakini najaribu kutazama ile quality ya wachezaji ya kumshinikizia mchezaji fulani awe top scorer, naiona huenda Yanga likafanyika ile muda wowote na kwenye mechi ambazo zimebaki, kwa sababu ukiangalia kibaya kingine, Yanga inacheza na Tabora United Benjamin Mkapa, na ni mechi ambayo Yanga iko kwenye uwanja Benjamin Mkapa inakuwa ni ya moto sana, kwa sababu dimba linaruhusu, si ndio, boli kutembea, na quality ya Yanga waliokuwa nayo, na naamini itakuwa full mkoko pale.
Ndio. Mpira yeah.
Akina Yao Kouassi ambao wameachwa kwenye mechi ya Dodoma na kina Pacome Zouzoua, ninaliona ile jambo, huenda mtu akaondoka na hat-trick pale. Yes, inawezekana kulingana na quality mbovu ya Dodoma ya Tabora.
Kwa Tabora waanze kujiandaa kisaikolojia. Kwa Tabora waanze kujiandaa kisaikolojia, lolote linaweza likatokea na hawana hali nzuri.
Yeah, ni kweli Tabora ni miongoni mwa timu mbovu. Yes, msimu huu wa ligi ni miongoni mwa timu mbovu kwa sababu ubovu sio kwenye pichi tu, mpaka management. Sio, unalipata vizuri? Yaani ubovu wa management, kushindwa kujua majukumu yao. Siwezi kuzungumza mengi, lakini ninayafahamu mengi ndani ya Tabora United. Ubovu kwenye management umekwenda kuathiri mpaka kwenye pitch. Ndo kama ambayo yako kwa ndugu zako Simba Sports Club.
Tena ndugu zangu tena.
Ubovu si upo kwenye management huko. Management ndio kila kitu. Sio, umeelewa vizuri? Ndio kila kitu.
Ndio.
Licha kwamba ndio swala la Yanga, lakini ndio hivyo, lakini management ndio kila kitu.
Management ndio kila kitu. Tusubiri tuone kile ambacho.
Ikifeli management basi kila kitu kinafeli.
Kwa hiyo mchezo ujao naamini kwamba lolote linaweza likatokea na Tabora wajipange.
Yeah, ijipange saikolojia kwa sababu hali ni ngumu.
Tumeshuhudia jana Ally Kamwe akisema kwamba Aziz Ki hajasaini mkataba mpya na wanaendelea na mazungumzo kumshawishi, lakini pia kuna ofa na tunafahamu msimu huu mchezaji anaondoka. Kwa kipindi cha hivi karibuni wachezaji wengi ambao ni wazuri wamekuwa wakiondoka kama free agent. Unadhani sisi tunakwama wapi ikiwa wenzetu wazungu wanaweza kumwongezea mkataba mapema, ikiwemo hata kama timu itakuja kumtaka basi wanaweza wakapata chochote kitu?
Nafikiri kwenye management kuna shida ambayo wenzetu Ulaya wameenda mbali zaidi. Utakuta klabu ina sponsor ambaye anadhamini kwenye eneo zima la technical bench. Technical bench ni pana sana.
Sio kocha magolikipa tu, sio kocha mkuu na kadhalika. Scouting wote wanaingia huko. Sasa scouting ambaye anajaribu kutazama ubora wa wachezaji katika maeneo mbalimbali, mfano kama kwa Afrika lazima kuwe kuna bajeti yake ambayo inafanyika. Usajili wa Tanzania umekuwa ni wa bahati nasibu sana. Wengi walishaingiwa na ile hali kwamba usimwamini mchezaji, si ndio? Uende ukampa mkataba miaka mingi akaja akafeli huku, mwisho wa siku mkaingia kwenye hasara, na ndicho ambacho kinachogharimu Yanga kwa hivi sasa. Licha ya kuwa ukiangalia ruti ambayo amezifanya engineer, naweza kazungumza kwamba inawezekana umakini nao ulipotea kwenye eneo hilo, kwa sababu mchezaji ambaye mwenye performance nzuri, si ndio, mwenye edge nzuri inaruhusu kama Aziz Ki ana quality na class, lazima mkataba wake uwe mrefu wenye terms ambazo zitakazoelezea pindi ambapo performance yako itakuwa nzuri zaidi ya hii ulionayo, sawa, kuna bonus hii, ukiflop kiwango chako tutakunyoa. Ni moja kati ya kitu ambacho kina changamoto kwetu. Leo ukiangalia Aziz Ki performance yake ni nzuri, edge yake inaruhusu kufanya biashara nzuri kabisa, si ndio? Sasa kwa nini anaondoka kama free agent ndani ya Yanga Afrika? Na leo Aziz Ki ni yuko sahihi kulinga kwamba mimi nahitaji sign fee yangu bilioni 1.5. Yes, yuko sawa kwa sababu mlishateleza nyie kumkamata mapema. Ndio maana wenzetu wameenda mbali kwamba mkataba wako una kila kitu. Msimu fulani ukifunga magoli fulani, kuna bonus fulani, tutakuongezea kiasi fulani, timu itakayokuja kukunua wakati una mkataba na sisi, si ndio? Mambo yatakwenda namna hii. Leo Aziz Ki hajafikisha miaka 30, bado kinda. Yaani umri unaruhusu, hata kama sio kinda, lakini bado umri unaruhusu wa kuweza kucheza soka la ushindani barani Afrika.
Ndio, ndio.
Kwa nini anaondoka free agent?
Kama agent.
Maana mchezaji ambaye ataondoka kwa ndani ya mkataba, maana kilo deal inakuwa ni nono kwa klabu kama anapoondoka, si ndio? Lakini sasa tuseme kwamba kuna haja ya kuweza kupata funzo zaidi ya kuwekeza kwenye eneo zima la technical bench ili haya mambo yasijitokeze tena, kwa sababu Yanga ni timu pekee ambayo naweza kusema ya kwanza chini ya engineer kuleta wachezaji ambao wenye umri unaoruhusu ushindani wa ligi yoyote barani Afrika na wenye umri mdogo.
Ndio. Kwa mara ya kwanza.
Naomba tuliweke sawa, acha nao wasajiliwa vichochoroni huko. Wachezaji wenye umri mdogo ambao wametoka kwenye competition league, kwa maana kwamba ligi za CAF zile, ligi ya mabingwa na Confederation, ndio ambao tumewaona Yanga Afrika na wote wameletwa chini ya engineer.
Ndio.
Sasa kuna haja ya kuweza kuwa makini zaidi kuwafanya hawa wachezaji wasiondoke free, na hii iwe funzo sio kwa Yanga peke yake. Inawezekana hata upande mwingine wa pili, sio, umeelewa vizuri? Upande mwingine wa pili ukamleta mchezaji kinda mwenye performance nzuri kabisa. Kuna muda wa kusajili mchezaji akupe kitu, kuna muda unasajili mchezaji mwenye performance kuanzia 29 na kuendelea, pale unasajili performance, maana ile ni short plan kwamba tunamleta fulani atoke Orlando Pirates aje hapa tufanyie kitu kwa muda huu.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa Aziz Ki unakuja kuona Aziz Ki, sitaki kuamini kwamba anaweza kaenda mahali akafeli. Labda itokee masuala mazima ya ubaguzi kama kaskazini mwa Afrika, namna ambavyo mambo haya yalivyo. Lakini yes, ni mchezaji mzuri. Hapa Yanga lazima wakili. Na nilichokipenda kwa Yanga Afrika ni uwazi.
Umezungumza ukweli.
Yaani ni ukweli. Jamani, Aziz Ki bwana, kuna 1, 2, 3. Niipongeze Yanga kwa sababu imechagua sayansi ya mpira na sio siasa za mpira. Vitu vile tofauti.
Sayansi na siasa. Na juzi nilikuwa pale airport kwa Ahmed Ally akasema kwamba Simba wana kazi na Aziz Ki msimu ujao, wamemuona ni anaofaa na watapeleka ombi kwa management yake.
Sitaki kuamini kwamba Simba wanacho cha kumvutia Aziz Ki. Kama walifeli kumchukua ASEC Mimosas, leo hawajamchukua akitokea Yanga, hiyo ni uongo.
Kipindi kile.
Kwa nini nakwambia hicho kitu? Ukitazama, nimezungumza issue ya class na quality. Simba ukiangalia walivutiwa na wachezaji wenye quality miaka ya nyuma. Mfano kama Laudit Mavugo wakati anafanya vizuri ligi ya Burundi, walifeli Simba, akaja hapa kama free kutoka huko Burundi, si ndio? Wakafeli kwa mtu kama Lobi Manzoki ambaye ametoka kwenye timu ndogo kabisa, Vipers ya Uganda, si ndio? Vipers ni ndogo kuliko Simba, lakini leo wakafeli mkataba ambao ulikuwa umebakia miezi takribani 6 tu. Maana yake timu kwenye bajeti ina shida.
Kwa hiyo haya anayozungumza ndio anayosema kwamba Simba ina siasa za mpira, Yanga inatembea kwenye sayansi ya mpira.
Sayansi.
Na ndio maana kutaka kuvunga. Bwana huyu mtu tuko naye kwenye majadiliano naye. Ni kweli haja side. Wewe unataka kuniambia ingekuwa Simba hiyo ingekuwaje? Si umeshasikia masekeseke ya Chama mara nyingi hapa?
Kibu juzi tu katoka kuibua jambo.
Ya Kibu si haya. Sume na nikwambia ule ukweli, Yanga haimhitaji Kibu Dennis. Nakwambia ule ukweli. Yanga haimhitaji Kibu Dennis. Ni story ambazo wanazivujisha wao wenyewe Simba. Kwa klasi ya ukitaka kuangalia klasi ambazo anazileta engineer ndani ya Yanga Afrika, hawezi kaleta za Kibu Dennis.
Ya Yanga pale.
Haiwezekani.
Na walituambia tuendelee kusubiri AMBOKILE kwa sababu
Kwa hiyo pona Ahmed anachokifanya ambaye ni meneja wa habari Simba ni kuwaweka sawa tu mashabiki, kujaribu kutafuta level lakini si kweli.
kuwachangamsha changamsha.
Simba ina ubavu kumchukua Aziz Ki sasa hivi hapa.
Sasa mimi nikwambie tu AMBOKILE tusubiri kwa sababu engineer alituambia usajili wa dirisha hili utakuwa ni usajili wa kufurahisha na mchezaji ambaye atatua hakutakuwa na haja ya kwenda kumgugo ni nani.
Ne. Sina mashaka na ubora ama uwezo wa engineer kuleta quality player nchi hii. Yaani ni jambo ambalo linahitaji unafiki. Kitu sikie kinaonekana. Nilizungumza kwamba huyu, na niweke wazi, hata kama akiondoka Stephane Aziz Ki ndani ya Yanga Afrika, Yanga ni kikosi ambacho kinahitaji maboresho. Simba ni timu ambayo inahitaji kujengwa.
Kujengwa.
Vitu vili tofauti. Yanga ina harmonize kikosi, Simba inakwenda kujenga kikosi chake. Kwa hiyo hata kama akiondoka Aziz Ki, waliondoka wachezaji 6 si 7 na kocha wakamnyoa Nabi. Si ndio alimuita ile Profesa Nabi? Wakamnyoa yule, wakamnyoa kina Mayele top scorer, wakanyoa na wengine kiungo mchafu yani Kibangala. Ambacho kimetokea, Yanga inachukua ubingwa kwa mara nyingine tena.
Inachukua ubingwa. Tukimalizia natamani kusikia kutoka kwako hili jambo. Yanga inachukua ubingwa kutokana na Simba mbovu ama tu bora tu wa Yanga?
Yes, unajua kwenye ligi lazima apatikane bingwa mmoja.
Ndiyo.
Lakini kwa tambo na shangwe ambazo tuliziona mwanzo mwa msimu, kila mmoja akijinasibu kwamba bajeti yetu ni ya bilioni kadhaa. Ukiangalia Simba walisema bilioni 23 kwenye msimu huu, achana ile ya udhamini.
26 nakumbuka. 20.
Na Yanga akasema bajeti yao ni kama bilioni 17 kasokosea au bilioni 20. Si ndio? Ni kweli, bingwa lazima apatikane awe mmoja au iwe timu moja. Lakini kwa uwekezaji ambao upo pande zote mbili na kwa namna ambavyo ligi yetu ni mwili wa bouncer, ilibidi tuone kwamba hakuna gap la point kama hili. Sume na vizuri. Mfano England vilabu vyote vimewekeza, si ndio?
Kaushindani yani tungekaona.
Unakuja kufahamu bingwa dakika za jioni sana. Kwa nini? Kuna investment na management za vilabu mbalimbali vimekaa vizuri. Wewe kama umewekeza, hakuna siasa ndani ya timu yako, si ndio? Kwa nini kuna gap la mleo? Maana yake timu yako ni mbovu. Na ndio maana nikazungumza kwamba management ya Simba inatafuta pa kupumulia, lakini kiuhalisia, si ndio? Kiuhalisia management ni mbovu. Na ndio maana nikasema huwa nashangazwa na baadhi ya vitu ambavyo leo mtu anatoka kiongozi, unaweza kumpongeza mwekezaji si Mo Dewji. Mohamed Dewji Mo sio mwekezaji ndani ya Simba. Hii Kiswahili kieleweke. Sume na vizuri. Inawezekana kama Mtanzania wa mwisho kutolielewa hili jambo.
Ndiyo.
Lakini mwekezaji huwa haombwi. Mwekezaji anafuata utaratibu wa makubaliano kimaandishi na taasisi. Unamuombaje Mo atoe hela? Wewe haziko sawa sawa. Sume na vizuri hicho kitu. Naomba nizungumze very clear. Mwekezaji haombwi. Serikali ilisema kwenye mchakato wenu wa mabadiliko kuna baadhi ya vipengele haviko sawa, si ndio?
Anafuata makubaliano.
Haviko sawa, mkaboresha akaboresha, mpaka hivi sasa kuko kimya, si ndio? Na ndio maana hata mwekezaji ambao wanasema wao mbali, mimi nasema Mohamed Dewji Mo alishinda udhabuni wa kuwekeza Simba, lakini sio mwekezaji kwa sababu mchakato haujakamilika. Na ndio maana teo wanasema utawekaje pesa sema ambayo huna uhakika nayo? Mohamed Dewji Mo ni mfadhili wa Simba, ieleweke hivyo, sio mwekezaji.
Kama alivyokuwa GSM kwa Yanga.
DSM kwa Yanga yeye ni mdhamini.
Kipindi kile si ndo alikuwa mfadhili.
DSM ni mdhamini, ila Mohamed Dewji Mo yeye ni mfadhili. Huje kusikia Yanga akasema tunamshukuru DSM bwana ametusaidia. Anayekusaidia sasa, mimi nikwambie Teddy, leo utakula chipsi, utakula hiki na tutaondoka na kupeleka Bahari Beach ukatulie, si ndio? Pale nimekufanyia ufadhili. Unapokuja kusema kwamba bosi wetu sisi tunamshukuru ametusaidia bilioni mia ngapi?
She, si mwekezaji? Mkataba wa uwekezaji na taasisi unasemaje? Anatakiwa kutoa pesa kwa muda gani?
Lazima aweke hiyo hela.
Si ndio? Sasa kama hajatoa, maanake kama mchakato umekamilika na leo nakwenda kumuomba mwekezaji pesa na hatoi, si ndio? Maanake mwekezaji anakiuka utaratibu wa kisheria wa kimaandishi kwenye mikataba ya kiuwekezaji. Kama ni kweli, si ndio? Kama ni kweli Mohamed Dewji Mo, si ndio, mwekezaji na hataki kutoa pesa, viongozi wa Simba ambao wamechaguliwa na wanachama, si ndio wenye mandate, si ndio? Wakamshtaki. Mimi nimekaa, anakiuka makubaliano na kwa una kesi una nguvu, kwa sababu huyu mtu utakwenda kumshtaki, si ndio?
Anakiuka makubaliano.
Hataki kutoa pesa.
Sasa bwana, wote wanatoka wanasema oh, Mo hatoi hela, Mo hatoi hela, Mo anatakiwa afanye kitu fulani afanye.
Unaposema Mo hatoi hela, maana yake ndio maana nieleweke vizuri. Mohamed Dewji Mo ni mfadhili.
Fadhili.
Mwekezaji huwa haombwi pesa. Sio, unaelewa vizuri? NBC wamewekeza kwenye ligi. Moja kati ya vipengele ambavyo wamewekeza kwamba kuna pesa hii na kuna bonus hii. Sio, umenipata vizuri? Uwezo kwa sababu bwana tunakuomba NBC sasa kwa sababu wewe mdhamini wa ligi, tunaomba bwana wewe utoe. NBC mwenyewe juzi jana umeona ambacho kimetokea. Mdhamini mkuu anakwenda kukamata tukio la ushereheshaji la kukabidhiwa ubingwa kwa timu ambayo imeshinda. Kwa nini umesikia tu tunaomba sasa? Ni ile ni wajibu wake.
Wajibu wake.
Yaani sasa na baba ambaye hajui majukumu yake kwenye familia ataombwa tu.
Bwana, hilo ni somo mwana Simba, chukua bwana kutoka kwa Ambokile. Tusubiri tuone ligi inakwenda kumalizika, bingwa amekwisha kupatikana. Tunasubiri pia kuona nafasi ya pili atamaliza nani, kiatu cha ufungaji bora atachukua nani, tusubiri tuone.
Na tunasubiri mengi tu.
Tunasubiria mengi na ni siku chache tu, lakini ni siku ambazo zina mambo kede kede.
Tunasubiri mengi. Okay. Yako mengi, wala hakuna tabu.
Yako mengi.
Ni swala la kusubiri na kuona namna gani ambavyo itakavyokuwa. Lakini kama siasa zikiendelea hizi, narudia tena kupitia Kishamba Media. Kama siasa zikiendelea ndani ya uongozi wa Simba, Yanga itachukua ubingwa tena mwakani.
Lakini Simba pia walichuaga mara 4 mfululizo. Huu ndo mara ya tatu kwa Yanga.
Hakuna tabu. Unajua maswali ambayo yanakuja, wewe si umewekeza? Lazima tuwe tuna question, si ndio? Wewe unafeli wapi? Alafu mwanzo anafanikiwa. Sikatai bingwa lazima timu moja, lakini sio kuna gap namna ile.
Kaushindani kaonekana.
Na kusajili wachezaji vichakani huko, sio umewatoa wapi? Haiwezekani. Lazima utafeli bwana.
Bwana Ambokile, mimi nikushukuru sana.
Yes.
Karibu sana familia hapa nyumbani.
Nashukuru sana. Yeah, ni kweli.
Huyo ni Ibrahim Ambokile, mchambuzi wa soka kutokea EFM, akitupatia mawili matatu kwa namna ambavyo wanaitazama ligi kuu ya Tanzania bara kwa hivi sasa, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, tukimtazama na kiungo klabu ya Yanga Stephane Aziz Ki ambaye kwa sasa hivi ndiye anayeongoza ama ndiye kinara katika ile vita ya kuwania kiatu cha ufungaji bora akiwa na magoli 17 mpaka hivi sasa na asisti zake 8. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri mwishoni mwa msimu kwa sababu ndio tunaelekea ukingoni. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Nikutakia siku njema, endelea kuifuatilia Kishamba TV.